Mimi naondoka kwenda Mpanda sasa, lakini kama baadhi yenu mnavyojua, sehemu kubwa ya maisha yangu mimi niliishi Dar es Salaam, na miaka yote hii 25 ya upadri nimetumikia Dar es Salaam. Sasa naagana na wanajimbo wa Dar es Salaam na kwenda kuendeleza kazi ya Mungu katika jimbo la Mpanda. Watu wenye mang'amuzi walisema kuagana kuna pande mbili, huzuni na furaha. Na kwa watu walioishi pamoja kindugu na kirafiki kama sisi tulivyoishi, katika kuagana huzuni ndio inakuja kwanza na furaha itafuata baadaye. Kwa hiyo nina huzuni namna fulani. Kwa hiyo hakika wana Dar es Salaam mimi nitawamisi sana, kama baadhi yenu na nyinyi mnasema na sisi tutakumisi, na mwingine akasema moa, sijui sasa moa maana yake nini, miss you more. Na haitakuwa rahisi kwangu kuweza kuisahau Dar es Salaam na wanajimbo na waamini. Mlikuwa marafiki wazuri, wema. Nilikuwa na bonge la kampani hapa Dar es Salaam la mapadri, watawa na waamini walei. Nitawakosa wana utoto mtakatifu wangu, tulikuwa tunapiga safari kule Mafia na kwingineko. Lakini tutakuja kwa staili nyingine. Nyie ngojeni tukajipange vizuri huko. Asanteni sana vijana, mnafahamu tulivyoshirikiana katika mambo mbalimbali. Tulikuwa tuna namna zetu za kutekeleza majukumu yetu na yalikuwa yakipendeza. Kwa hiyo wana Dar es Salaam, ninawashukuru kwa yote mlionitendea. Ninawashukuru kwa yote mlionisaidia. Ninawashukuru kwa upendo mkubwa mlionionyesha. Ninawashukuru kwa kunivumilia katika mapungufu yangu, na katika hilo ninaombeni msamaha kwa wote niliowakosea. Ninawashukuru kwa kunitia moyo na kwa kunisaidia katika nyakati za changamoto na mahangaiko yangu. Kama lugha za wale washabiki wa timu fulani, nasema you'll never walk alone. Sikujiona hata mara moja kwamba niko peke yangu. Wana Dar es Salaam mmenipa bonge la company, asanteni sana. Nami ningesema kama mzaburi, lakini nabadilisha kidogo. Kwa hiyo haya yanakuwa sasa sio maneno ya mzaburi, yatakuwa ni ya kwangu. Nasema Dar es Salaam, kama mimi nikikusahau wewe, na mkono wangu wa kuume na unyauke. Ninasema hivyo kwa sababu huwezi ukazungumzia historia yote ya kwangu ya wito usipotaja Dar es Salaam, historia yangu haiandikiki. Mimi na kiwanja hiki tuna uswaiba mkubwa, wengine mnafahamu. Mimi na kina Beno Kikudo Martin na wengine tulilala katika viwanja hivi vya Msimbazi Center miaka 25 kupata upadre. Miaka 10 iliyopita mimi na pacha wangu, mimi siku hizi mapacha wangu ni Askofu Libena, alafu akina Kikudo na Martin, unaogopa hata kuniita pacha. Unajua kuna kaheshima fulani hata kama ni marafiki zako. Wanasema usimzoezoee sana wewe. Muite baba askofu, usimuite pacha. Lakini Libena ana uhuru zaidi wa kuniita pacha kuliko Beno, ingawa tuna ukaribu wa kipekee, msituone hivi. Kwa hiyo wengine tumelala mara mbili katika kiwanja hiki katika kupokea madaraja ya matakatifu. Na nimefurahi sana Baba Askofu Libena, ulingao ulikuwa mwanzoni unasema sasa baba ratiba yangu, lakini nikija lazima nije tu. Na nikakuona ulifika jana, uko vizuri kakangu. Kwa hiyo kama mimi nimepata komuni ya kwanza parokiani Msimbazi, kipaimara parokiani Msimbazi, ushemasi St. Joseph Cathedral mjini, upadrisho uwanja huu wa Msimbazi Center, uaskofu uwanja huu wa Msimbazi Center, na agwa Msimbazi huu wa Msimbazi Center. Utaisahau vipi Dar es Salaam sasa hapo? Na utasahau vipi bila ukiwa umenyauka? Yaani kusahau lazima unyauke, kama sio mkono kaakaa la mdomo hilo. Kwa hiyo nadhani mnanielewa ninavyosema, Dar es Salaam nikikusahau na mkono utakuwa umenyauka tu, pengine na ulimi labda.
Kwa sababu historia yangu haiandikiki nikifuta tu neno Dar es Salaam.